Anja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Papi, nakaa Melbourne. Kwa siku ya leo nimetaka tena tuchangie neno la Mungu, neno la uzima ambalo tutalipata katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Amena. Kwanza naanza na kuwakaribisha nyinyi nyote ambao mtaenda kusikiliza hii video ama mtaenda kuwatch. Na pia ninawashukuru wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia ile video ambayo nimetoa ya kwanza. Mungu awabariki sana, Mungu awajazie sana. Kwa hiyo acha tusome maandiko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 6. Tunasoma. Mstari wa 5 unasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Somo letu la leo ni kuwa na ushirika na Yesu. Amen. Ama kuwa na upatanishi na Yesu. Mungu atubariki sana. Aya, hapa Paulo anatuambia ya kwamba tunaye Mungu umoja, tunaye mpatanishi umoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye amejitoa mwenyewe kwa hiari yake, kwa lugha nyingine, kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Kwa hiyo Yesu alijitoa kuwa mpatanishi wetu, kuwa mpatanishi wa ulimwengu mzima na Mungu. Cha kwanza cha kujifunza haraka haraka hapa, tuna Mungu mmoja. Hatuna Mungu mwingine, tuna Mungu mmoja ambaye jina yake Jehova ama Yahweh ama Mungu. Na tuna mpatanishi umoja ambaye ni Yesu Kristo. Paulo hapa anamweka anamtaja kama mwanadamu sababu Yesu Kristo alikuja kama mwanadamu. Kwa hakuna vile angemweka kwa fomu nyingine ambayo sio ya kibinadamu. Kwa hiyo kwa kifupi, Yesu Kristo ni 100% mwanadamu, ni 100% Mungu. Sasa hapa Paulo haongelei sana ubinadamu wa Yesu, bali anaongelea kazi ya Yesu duniani. Anaongelea kazi ya Yesu kwa wanadamu. Paulo hajatuambia mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni dini zetu. Hajatuambia mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni dhehebu zetu, ama ni kanisa, ama ni wachungaji wetu, ama ni men of God wetu, ama ni maprofet wetu, ama manabii wetu. Anatuambia ni Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo alithibitisha hiyo mwenyewe katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, akasema, mimi ndimi njia, mimi ndiyo kweli na mimi ndiyo uzima. Hebu tuchambue kwa haraka haraka, mpatanishi ni mtu wa aina gani? Mpatanishi anaweza kuwa ni wa kulipwa, ni mtu ambaye amelipwa, ama ni mtu ambaye amejitolea. Hapo Yesu anatuambia amejitolea. Kwa hiyo unaweza kujitolea ukawa mpatanishi. Sasa mpatanishi ni mtu ambaye kazi yake ni kuleta kundi mbili ambazo zimevurugana, kundi mbili ambazo hazina mawasiliano, kuzileta pamoja. Huyo mtu anaitwa nani? Mpatanishi. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa mpatanishi kama kuna watu ama kuna makundi ambayo yanagombana. Kwa hiyo wanadamu walikuwa na uasi na Mungu, Kwa kuwa mtengano. Mungu kwa kutaka wanadamu wamrudulie tena, akatafuta mpatanishi ambaye ndiye Yesu Kristo. Hapa Yesu kazi yake ni upatanishi. Kwa maana Yesu ni neno la Mungu. Sasa kipindi Mungu aliachia neno, le neno akalipea jina Yesu Kristo. Neno likavaa mwili, neno likaishi na sisi. Ndio maana Yesu anatuambia nimekuja kufanya kazi ambayo Baba yangu amenituma. Ni neno limetoka. Kwa hiyo siendi huko sana, ninaenda hapa tu, nitaka tueleweshane vizuri kwamba hakuna mpatanishi mwingine wa ulimwengu, hakuna mpatanishi mwingine wangu mimi na mtu mwingine ama mtu fulani ama ulimwengu mzima asipokuwa Yesu Kristo. Hakuna vile utafikia Mungu usipomjua Yesu Kristo. Amena. Kwa hiyo Yesu kazi yake ni upatanishi. Sasa moyo wa mwanadamu una ile desturi ya kuabudu. Mwanadamu ana desturi ya kuabudu. Kila binadamu, uwe hauna dini, una dini. Uwe unamwabudu Yesu, amwabudu Yesu. Uwe unamwabudu Mungu ama amwabudu Mungu. Una kitu unakiamini. Mwanadamu ana hali ya kuabudu supernatural. Hiyo ni moyo wa mwanadamu. Ndio maana mtu unaweza kuta mtu sio Mkristo lakini anaabudu jiwe. Anaamini kupitia hiyo jiwe kuna super power ambazo itamsaidia. Mtu anaweza kuwa amwamini Yesu lakini anaamini kitu kingine. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu umeumbwa kwa staili hiyo, kuabudu. Sasa Paulo atatuambia, of course, hata tukiabudu namna gani, tujue kwanza tunaabudu nani na kupitia nani. Kwa maana watu wengi wataabudu abudu, wajikute wanaabudu bure. Pia Paulo nimejifunza hapa, anatuambia ukitaka kuwa na ushirika na Mungu, ukitaka kuwa na mapatano na Mungu, hauendi kwa mtu mwingine. Yesu aliwekwa available. Yesu alikuwa free kwa kila mtu ambaye anataka kuja kwake. Ndio jinsi Biblia inatuambia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kwa hiyo Yesu iko free kwa kila mtu. Kuna mtu niliwahi kuongea naye kazini, akaniambia mimi ninamkubali Yesu, lakini simwamini Yesu kama ndo njia peke yake. Nikamwambia, oh. Kwa hiyo unaamini kuna njia nyingine unaweza fanya ukaenda mbinguni? Akasema, mimi naamini kuna njia nyingine, haiwezi kuwa tu Yesu peke yake. Nikamwambia hapana. Kama muamini Yesu Kristo, kama unaabudu Mungu kupitia kitu kingine, unapoteza muda bure. Mwingine nikakutana naye, nikamuuliza, akaniuliza wewe unashiriki katika dhehebu gani? Nikamwambia mimi sina dhehebu, mimi ni Mkristo. Akaniambia, inabidi kuwa na dhehebu. Nikamwambia okay, wewe dhehebu yako ni gani? Akaniambia mimi ni Orthodox. Nikamwambia okay, so you are Orthodox, that's good. Do you have any relationship with Jesus? Akaniuliza, what do you mean? Nikamwambia hauwezi kuwa umeshikilia dini sana ukashindwa kumshikilia Mungu sana. Sababu hakuna vile utashikilia Mungu ukishindwa kumshikilia Yesu. Nikamuuliza, wewe una upatanishi na Yesu? Wewe una ushirika na Yesu? Ukikufa leo sahihi, una uhakika utaenda mbinguni? Sababu unaongea mengi, unaambia Orthodox, nyinyi mna vitabu vingi, sijui vitabu. Ameambia sijui ana vitabu kama 81 books. Ati hao wenyewe wana original Bible. Nikamwambia that's good. You can have your original book, your original Bible, that's good. But do you have any relationship With Jesus? Let's say if you die right now at spot, will you make heaven? Because for you to make heaven, you must have a good relationship with Jesus. There is no way you can make heaven through another way, or via someone else, or via your religion or your denomination. No way. Praise the name of the living God. Kuna mtu mmoja aliwahi kuulizwa, akaulizwa, wewe ni Mkristo? Akasema, mimi namshukuru Mungu, mimi ni Baptist. Mwingine akaulizwa, wewe ni Mkristo? Akasema, mimi sio Mkristo, namshukuru Mungu, mimi ni Anglican. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wameshikilia dini sana, wakifikiri dini zao, wakitimiza zile sharti zote za dini, sijui tufunge mara tatu kwa wiki, sijui usikule nyama, sijui usifanye nini. Sio vibaya, ni kulingana na dini zao. Sijakuja kuharibu dini ya mtu, bali nataka nikwambie dini haina sehemu ama haina na nafasi yoyote ya kupeleka mtu mbinguni usipokuwa na Yesu. Yesu atajua wewe kwamba you are just a member of this denomination, but you are not his member. You are not his follower. So if you want to have a good relationship with Jesus, you must come out of the box. Come out of the box and look for Jesus. Seek Jesus. Make sure the only way you can make heaven is to have a good relationship with Jesus. Otherwise, you need to start right now. Kama huna relationship mzuri na Yesu, anza sahi, sababu hakuna njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimeona watu wengi tumekuwa na psychological vacuum. Tumekuwa na matatizo. Mtu anashindwa kuspend time akisoma Biblia ili akuwe na ushirika na Mungu. Mtu ameshindwa kuchukua time yake kuomba Mungu ama kufanya mambo ambayo inaweza kumleta karibu kujua Yesu zaidi. Anasema, I have my man of God, he will pray for me. Have my pastor will pray for me. Have my this and that will pray for me. Of course, praying for someone else is not a problem. But after that prayer, what next? Sorry. So that's the things we have to ask all of us. We have leaders, we have church leaders which are leading us. But for you to make heaven is your own effort, is your own relationship that you're going to make with Jesus. There is no one will come to you and say, okay, now we need to read the Bible. Now we need to do this. Or I'll just, what can I say? I'll just make you blind for no reason. No, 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 no. We have to let people have intimacy with Jesus Christ. Because I know there are so many people, there are so many church leaders. They have fear of losing members. They have fear of losing followers. So therefore, they will never tell you everything. Why? Because they are fearing of losing, they are fearing that they can lose followers. Kwa hiyo, kuna watu wengine hawaambii watu ukweli. Unaweza kwa mtu unataka akushaurie kibiblia, anakushauria kidini. Kuna mtu unaweza mwendea akushaurie kibiblia, anakushauria kimazoea ama kimtazamo wake. And for you to understand all these things, you can go to someone else, seek advice, and then he just advise you according to his own knowledge, or according to his own view, or according to his church activity or religion doctrine or something like that. No, he just advise you according to the doctrine, but he's not advising you according to the Bible. And for you to understand all these things, you have to make sure you have got a good intimacy with Jesus Christ. Because it's not easy for you to understand or to know that this guy is advising me according to doctrine, or is advising me according to the Bible, is when you have knowledge. You have knowledge of Jesus. You have knowledge of God. Is when you have knowledge, you know everything, you read your Bible. You should never read the Bible as a magazine. Usisome Biblia kama magazine, kama kigazeti. Kuna mtu niliwahi kubishana naye, nikamwambia hawezi kuniambia kwamba ati Maria akuombee kwa Yesu. Kaambia hiyo sio kazi yake na haitawahi kuwa kazi yake. Sasa akaanza kuniletea verse zingine za Biblia, analetea zingine. Nikamwambia hizo zote ambazo naleta hapa hazijampea Maria nafasi ya kuombea binadamu. Na anytime unapochukua nafasi ya Yesu unapea mtu mwingine, that's a blasphemy. Hiyo ni kufuru. Anytime when you give someone the position of Jesus Christ, is a blasphemy. So anytime that you replace Jesus Christ with someone else, you blasphemy. Praise the name of the living God. So the Bible is telling us we must have a good relationship with Jesus for us to seek the face of the Lord. For us to see the heaven, we have to make sure we know Jesus more than anything else. We have to make sure we are walking along with the Holy Spirit. We have to make sure we are holy. Hakuna vile unaweza kuingia mbinguni kama wewe sio mtakatifu. Kuna watu wanasema ati hata mimi nilikuwa nasema hivyo kitambo, ati hapa duniani hakuna mtakatifu. Sasa nasema kama hakuna mtakatifu, kwa hiyo mbinguni hatuingii. Sababu ukisoma Waebrania 12 ule mstari wako wa 14 nasema tafuteni amani na watu wote na utakatifu. Sababu pasipo utakatifu hatuingii mbinguni. Kwa hiyo ndugu yangu, naenda kumalizia, nataka nikwambie hivi kwa siku ya leo, usitafute Mungu kupitia kitu kingine. Tafuta Yesu, tafuta Mungu kupitia Yesu. Yesu peke yake ndo njia. We only have one God and one mediator between human and God is a man, Jesus Christ. Kwa nenda kumaliza, I'm going to finish my sermon, but I want to leave you with this. Please make sure you have a good relationship with Jesus more than anything else. Make sure you have a good relationship more than your religion or your denomination activities or practice or something else. Make sure you have a good relationship with Jesus more than your pastor, because your pastor has nowhere to take you for heaven. Your teacher has no heaven to take you. No one has heaven to take you. We are all seeking the face of the Lord through Jesus Christ, because he's the one and only mediator between God and us. So please and please, I beg you guys, we are living in the last days according to the scriptures, and we can see everything which is happening now is really showing us that we are living in the last days. So make sure you have a good relationship with Jesus more than anything else. You have a good relationship with Jesus more than anyone else, because it's only Jesus who has got heaven to take you to. It's only Jesus who has heaven. There is no heaven without Jesus.
Unapoona mbinguni yenye hakuna Yesu, sio mbinguni. Hakuna mbinguni pasipo Yesu. Hakuna njia pasipo Yesu. Hakuna mediator wa mtu kwa Mungu pasipo Yesu. Kwa hiyo somo letu la leo ni kukuwa na ushirika na Yesu. Have good relationship with Jesus. I'm going to pray before I finish. Father, in the name of Jesus, I thank you very much for this wonderful message. Bless your word. Bless everyone who's going to listen to your message. In the name of Jesus, I pray and believe. Amen. God bless you. I love you too much. See you next time. Next time. Amen.